Fitness.
Unajua ushindi wa aina yoyote unatafutwa mazoezini kwanza. Kwa mimi waga ninapo train na train knockout. Si train kumaliza na mtu. Ya na train knockout, kwa hiyo nilikitarajia toka awali wakati nakifanyia mazoezi. Fight sikuipania bali nilikuwa serious na mchezo na hatimaye ndio nimeibukia kuwa mshindi katika hii game. Mi ninachoweza kusema nahisi ninachofahamu Mwenyezi Mungu mi amenileta ili nivunje rekodi za watu, kwa sababu Albert Kimario hakuwahi kupigwa knockout. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpiga knockout, na bondia huyu pia vile vile hakuwahi kupigwa knockout katika game zake 49 alizocheza. Kwa mimi ndio nimeenda kuwa wa kwanza kumpiga knockout. Mpinzani wangu alikuwa timamu, bali tunajua mchezo ni kuzidiana. Ya nilimzidi tu mbinu za mchezo, hatimaye nimeibukia mshindi. Ninapoletewa mpinzani waga nakuwa na kiongozi wangu anaitwa Atiba. Akimwangalia tu mara moja anambia huyu tunacheza kitu fulani kitu fulani hapa. Basi nampelekea tu kocha, tunafanya mazoezi kile kitu tunakitendea haki. Kwa hiyo huyu pia ana mchango mkubwa katika ushindi wangu. Mimi nipo kwa ajili ya kuwakilisha taifa, nipo kwa ajili ya kutetea taifa. Kwa ushindi ni wa taifa. Leo nilitest mitambo kwa sababu nilikuwa na injury kwa muda wa miezi 3, niling'atwa na mbwa wangu ambaye namfuga nyumbani. Kwa hiyo nilikaa injury kama miezi 3. Kwa hiyo leo alikuwa na boost mitambo. Kwa hiyo hapa nimeona mitambo yangu iko sawa. Kwa hiyo next fight tutakuwa na mkanda wa kidunia.
Ujue ukitaka kuomba mkanda kuna muda ambao unatakiwa uombe kabla. Awali tulikuwa tuchezeshe mkanda WBC Africa, lakini haikuwa bahati kwa sababu kwa wakati huo tayari watu wengine walishaomba ule mkanda, na so far haikuwa kwa Ibrahim kabla, kwa sababu tuna utaratibu, mnajua tuna manage takriban mabondia 15, lakini tulivyoona imeshindikana kwa yule ambaye tulikuwa tunamkusudia, sasa tuna Ibrahim na ni main card bora kabisa, na leo mmeona mechi bora kabisa ya viwango kwa kila bauti ambayo ilichezwa mpaka hii bauti ya mwisho mmeona. Sidhani kama mlitarajia kwamba mtu yule Mthailand na sifa alizokuwa nazo, lakini sisi kama management tuliona ni right match kwa Ibrahim, tuliweka hapa na mmeona matokeo yake. Ya ukiwa na timu ambayo iko bora na yenye kuaminika, hakuna ugumu, kwa sababu vitu vingi vinakuwa katika mpango ambao umeshaandaliwa, mpango kazi kwamba tutaanza na hapa kisha tutasogea hatua fulani. Kwa hiyo kusema kuna ugumu hakuna, ila changamoto za hapa na pale tunakutana nazo. Ni management kwa ujumla wake, kwa sababu sifa hizi hatuwezi kumpa mtu mmoja hakika. Wako watu ambao wana play part ya kiuchumi, wapo watu ambao wao wana dedicate muda, wapo watu ni nguvu kazi ambazo zinatoa maarifa yake katika kufanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tuna share. Inapokuja changamoto ni changamoto inatatuliwa kwa pamoja. Wazo linaweza kimsingi, siku zote wazo huwa linatoka kwa moja. Nyuma yetu yuko bosi wetu. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha malengo na mawazo ambayo anayo tunayaweka katika ubora unaotakikana na kuweza kufikia malengo ambayo inakuwa ni furaha ya pamoja. Hii ni majibu chanya kwetu. Mlitukimbilia tulivyokuwa Mbezi, eneo lilikuwa dogo, tukapokea maoni kwamba jamani, eneo ni finyu. Leo hii tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni. Ukumbi huu una uwezo, leo nadhani mmeweza kuona takriban watu 1000 tumeweza kujumuika pamoja hapa, lakini bado inaonekana eneo hili halitoshi. Picha kubwa inakuja si tu kwamba kuna wapenzi wa ngumi, lakini kumbe Mafia Boxing Promotion tuna fan base kubwa. Mabondia wetu wameweza kuingia kwenye mioyo ya wananchi, raia wa Tanzania na wageni. Nadhani mmeweza kuona raia mbalimbali ambao wameweza kushiriki kwenye pambano hili. Nini kinawasukuma? Ni matokeo chanya yanayoonyeshwa na mabondia wetu katika michezo ambayo wanaicheza. Ya hakika kulikuwa kuwe na bauti 16. 15 ni bauti rasmi, bauti moja tunasema ni exhibition kati ya Bibu Pengo na Jafeti, lakini haikuweza kufanyika kwa sababu ambazo sisi kama mapromota zilikuwa nje ya uwezo wetu. Tumejitahidi kufanya kila kilichotakikana. Kimkataba, Habibu malipo yake alishakuwepo na ameshakamilika na alifika eneo la tukio, lakini yeye analalamika kwamba kuna maneno ambayo alikuwa anaongeleka kwa ubaya dhidi yake, dhidi ya wapinzani wake na watu wengine ambao hawakuwa na nia njema na yeye. Sasa hakuna namna, kaamua kutokupigana, na uzuri viongozi walikuwepo, basi wao watachukua hatua zaidi baada ya sisi kuandika statement ya malalamiko. Hawa ni mabondia. Inaumiza bondia anafanya mazoezi kwa ajili ya mechi alafu mwenzie kwa makusudi anaamua kutokufanya hiyo mechi. Tumekamilisha kila kilichotakikana kwa Habibu na ndio maana mlimuona hapa.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.